Safari ilianzia mbali sana, ilianzia Midman ambapo ndipo tulikutana.
Midman ndo kwa producer Jonas.
Jonas, kipindi kile Jocelyn ndo anafanya ngoma yake ile ya Perfume.
Perfume, yeah, I remember.
Steve akamsikia, akamchukua, ndipo akahamia MJ. Na sisi baada ya kutoka pale, mimi baada ya kusikika sana nimefanya collab nyingi. Sasa Steve alikuwa anasikia tu, analetewa tu ngoma. Kila akikaa akisikiliza anauliza tu, huyu nani huyu? Huyu nani huyu? Akaambiwa huyu anaitwa QJ. Kwa hiyo akanitafuta, ndo ndipo tukaamua kufanya project Steve B.
You're talking about Steve Gani? Steve B DJ.
Yeah, respect zake.
Okay, sawa sawa kabisa. Respect nyingi sana.
Yeah.
Of course hatuwezi kuwataja historia yenu bila kumwacha yeye pia. Kwa hiyo respect sana kwa Steve B.
Sasa yeah, alifanya album moja inaitwa Pamoja Ndani ya Game kama nakumbuka.
Pamoja ndani ya game, yes.
Zilikuwa nyimbo nyingi sana mle.
Yeah.
So akaniomba nifanye wimbo mmoja ambapo ndipo nikaamua kufanya Sifai na
Compilation. Ah, kwa hiyo Sifai ilikuwa kwa ajili ya ile compilation.
yeah, kwa hiyo ilidumbukia mle.
Okay. Okay.
Na kingine Jos baada ya kumkuta pale Fire anafanya ile ngoma ya Perfume, akaona uwezo wangu.
Okay.
Naona akasema, ah man, kwa nini tusitengeneze crew labda kitu kama hicho? Nikamwambia haina neno, kwa sababu na mimi kipindi kile nilikuwa sina crew. Nikamwambia haina neno, ndipo tukaunda kundi linaitwa Free Stars. Baada ya Free Stars, baada ya kutoka pale tukaja tukakutana tena MJ.
Ilikuwa inaitwa Free Stars, okay.
MJ akasema kwa nini tusibadilishe lile jina, ambapo kipindi hicho Maka alikuwa anafanya Storudi, mimi nikafanya Sifai. Jocelyn kipindi hicho alikuwa anafanya ile ngoma inaitwa Usione Watu Wanapita Pita Mtaani Ukadhani Maisha.
Yeah.
Ya, maisha.
Maisha.
Ya, ndo alikuwa anafanya ile, ndo akasema sasa kwa nini tusibadilishe jina, ndipo tukajiita Wakali Kwanza.
Okay. Aha. So that's the story ya Wakali Kwanza, ambayo baadaye pia hii nitataka tuisikie kwa urefu pia, au sio bwana?
Yeah. Haina neno.
Yeah. Ulipokuwa una Sifai, you know, Sifai ni wimbo ambao ulikuwa ni very simple. Beat na nini ilikuwa sio, najua haikuwa yenye mambo mengi.
Haikuwa na mambo mengi. Yeah.
Yes, yeah, the beat ilikuwa ni very simple. Na napata story kuwa hii ni moja kati ya zile ambazo, because Master J ndo alikuwa kama anataka kukimbia kimbia mziki, unajua kama alikuwa anataka kukimbia kimbia yani mziki, yani anaukachakacha, lakini hii nikaambiwa alikaa mwenyewe mwanzo mwisho.
Ndio.
Ni kweli eh?
Yeah. Alikaa yeye akishirikiana pia na Bisman.
Na Bisman. Ah, kuna mikono ya Bisman humo eh?
Yeah. Ndio.
Aha. Okay.
Yeah.
So nani alianza?
Master alianza, Bisman akaja kati, lakini mwisho pia akaja akamalizia Master J.
Ah, kwa hiyo ilikuwa collab la mtu mbili kwenye utayarishaji.
Yeah. Ndio. Na mimi mwenyewe pia nikiwa mhusika, cause ninapouandika mziki wangu mara nyingi napenda kushare idea na producer au mtu ambaye anafanya naye kazi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tulishare vitu kama hivyo. Yeah.
The story ya Sifai, watu wanasema kuwa wewe bwana, wewe kama Steve R&B vile mapenzi mengi basi, alafu mnaonewa onewa sana. Wanasema mbona QJ kama analia kweli huyu, unajua eh?
Wanabondwa.
In short, mapenzi yanawatesa watu wengi sana.
Yeah, bwana eh.
Yeah, hakuna mtu ambaye hajawahi kuteswa na mapenzi eti aseme nimekaa miaka yote au nimewahi kuwa na mpenzi fulani na fulani na fulani sijawahi kuteseka. Hiyo ni uongo.
Eh.
Lazima kuna sehemu utakuwa uliumia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo katika uandishi wangu mara nyingi pia napenda kutumia either imenitokea mimi au imemtokea mtu fulani au inaweza ikawa ni idea tu nimeamua ku create.
Kwa hiyo
Yeah.
Sasa hii Sifai ilikuwaje? Ilikuwa ya kwako wewe, uongo?
Imo imo umo.
Yani the stories bana, asilimia nyingi ya zile ngoma kali za watu ambazo wanalia, unakuta kweli walichezea.
Reality, yeah.
Kwa hiyo hata hiyo kipindi kwa nasikia sema na QJ, lakini bwana QJ, unajua QJ alichokiimba kakiimba kweli ujue. Ndio maana dude limeenda. Sasa sijajua kuna connection gani baina ya hayo mambo, kwamba aliyetendwa akiimba anakuwa na ngoma yake lazima iende, kwamba hisia zinazidi kipimo ama
Si yeah, zinazidi kwa sababu tunakuwa umepitia ile situation. Kwa hiyo lazima Uimbe kwa hisia zaidi.
Unaandika uhalisia.
Ehe, kwa hiyo unajua imekupain kiasi gani.
Okay.
Kwa hiyo ili uweze kumnasa msikilizaji au shabiki yako, lazima utumie hisia. Na mziki huwezi kuimba ukiwa hauna hisia.
Hauna hisia.
Yeah.
QJ, huu ni wimbo ambao ulikuwa unapata airtime ya kutosha.
Yeah.
Yaani ulipigwa mpaka ukawa yani sio mchezo, unajua.
Kwanza nachokumbuka huu wimbo wakati tumeuachia. Yani ulikuwa unakwenda taratibu taratibu, sasa baadaye jinsi unavyokwenda ndio mtu anakuja
Unamuingia.
unamuingia na hii ngoma mbona kama kali, kama unajua kama mtu anakuwa anasikiliza. Kwa hiyo anasema mtu unapokuwa unazoea kukisikiliza kitu ndivyo kinavyokukaa.
Yeah. Okay.
Hata kama ulikuwa ukipendi unajikuta unakipenda. So huu wimbo pia ni ndio wimbo wangu ulikuwa wa kwanza kabisa na ndio ulinitambulisha, lakini pia niliweza kuchukua tuzo ya wimbo bora wa R&B 2007.
Yes, ndio hicho nilikuwa na kijia hapo.
Yeah.
Unakumbuka watu ambao ulichuana nao kwenye ile kinyang'anyiro wimbo bora wa mwaka wa R&B? Because kulikuwa
Alikuwepo TID.
kuna vita pale kama unakumbuka.
Nakumbuka pia baada ya kupokea ile tuzo brother yangu pale kidogo kama alikuwa
TID,
kama alikuwa zika kidogo.
TID hakukubali.
Yeah.
So yeah.
Lakini tunaishi vizuri. Yeah.
At a time unajua kila mmoja anaamini kwamba yeye ni mkali.
Yep.
Wewe mwenyewe binafsi kwa sababu kulikuwa kuna affiliation ile na Steve B, unajua eh? Sasa hivi tuna watu wanaweza kuwa wanakubali kwamba hii song ilikuwa noma, lakini at a time na mambo mengine mtu mwingine alikuwa anaweza kufikiri kuwa labda ukaribu na Steve B na nini, na kwa sababu tayari he's one of the best DJs in the country, ana nguvu na nini, labda ndio ilikuwa ni sababu ya nyinyi kuweza kusogea, ama watu ambao walikuwa wanawazunguka at a time pale, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Eh?
Ndio.
So watu walikuwa wanaamini hivyo. Sijui wewe ulikuwa unapokeaje, because ndo kama hivyo feelings kwamba hao wanabebwa ama huyu dogo amebebwa, lakini hawezi kumzidi fulani na wimbo fulani.
Ya kifupi yani ni kwamba kama unakuwa unafahamu kitu, yani kama unakuwa unafahamu mziki mzuri,
Yeah.
hauwezi ukaletewa wimbo ambao ni mbaya ukasema huu ni mzuri. Hapana, ukisema ni mzuri wakati ni mbaya, wewe utakuwa ni mnafiki.
Yeah, definitely.
Kwa hiyo mimi nina kitu kimoja, kama kitu chako sio kizuri nitakwambia bwana, hiki sio kizuri au hakijakaa sawa, inatakiwa ufanye 1 2 3 ili kiweze kuwa vizuri.
Yeah, sure. Sio kizuri.
Kwa katika utungaji mara nyingi pia unatakiwa uangalie mwanzo, uangalie kati na uangalie mwisho pia unamalizaje.
Mwisho.
Yaani mtu asibaki na ana heng haelewi.
Oh, exactly.
Ndio maana ukiangalia nyimbo za kina Prof, unaona ndio mzee, nikusaidieje, Bongo Dar es Salaam, yani ni nyimbo ambazo zina story fulani ambayo mtu hata akikaa anaona kabisa huu wimbo una maudhui fulani ambayo ya kuelimisha, au huu ni wimbo una maudhui ya kuburudisha hivyo.
Kwenye ile nominations ya mwaka 2007 ambayo wewe ulishinda, alikuwepo Mkali Matonya vile vile. Umeona, eh? Alikuwepo Matonya, alafu TID ambaye ndo unasema kidogo aliona meisho, yeye aliingia na Top Band, ilikuwa Nilikataa. Alafu sasa kulikuwa kuna nomination ya Jocelyn pamoja na PNC.
PNC.
Kwa hiyo anyways, labda tunaweza tukapima, tulikuwa watu walikuwa wanasema wanaulizia ngoma gani ya TID, ilikuwa Nilikataa na Top Band ndio ambayo ilikuwa inachuana na Sifai. Umeona bana? Kwa hiyo
Yep.
labda let's get back kwa Chat Biz. Chat Biz ndio alikuwa anauliza zilikuwa baadhi ya ngoma ambazo zilizokuwepo.
Yeah, nilikuwa najaribu ku relate ushindi wa QJ. Nafikiri mpinzani mkubwa pale ilikuwa Nilikataa kwa haraka haraka, japo sijajua wengine waliingia na ngoma gani, lakini Nilikataa ilikuwa ni sawa,
Nilikataa. Yeah.
Hiyo ilikuwa ni ngoma kali.
ilikuwa ni ngoma kali. Lakini pia Nafikiri kulikuwa na vigezo vingine vingi ambavyo isababisha Sifai ishinde pale.
Vingi, okay. Yeah.
Kwa sababu sina hakika kwa nini waliziweka pamoja, kwa sababu ile ni collaboration.
Remember almost nominations zote back in the days ilikuwa pia zinaendeshwa na kura, si ndio?
Yeah.
Kulikuwa kuna kura na nafikiri na kipindi hicho ndo mambo ya message hizi zinaanza kuingia ingia
Yeah, na kura. Lazima upige kura ilikuwa.
Zinaanza kuingia.
hizi na nini zile tuma kwenye namba fulani fulani nini ya message za kibiashara zile zilikuwa zinaelekea kupush.
Hizi touch touch zilikuwa si sana.
Ilikuwa bado 2007 hiyo mzee.
Yeah.
Da, kweli muda mrefu.
2007. Yeah man.
Ndio hata kupata rekodi yake inakuwa ngumu.
Yeah, definitely.
Yeah.